Karibu tusome Biblia. Leo tunasoma Zaburi sura ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana na wewe Bwana. Hata lini? Bwana, urudi, uniokoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana ameisikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Je, unataka adui zako waaibike? Wale wanaokuonea, wale wanaokufadhaisha, unataka waaibike? Kuna mambo saba ambayo utayazingatia, halafu utaona adui zako watakavyoaibika. Wale wachawi waliokuwa na kuroga, wale wakuu wa giza wataaibika ukizingatia haya mambo saba. Jambo la kwanza, kubali Mungu akuonye au akuelekeze unapokosea. Mungu anakuonya namna gani? Kupitia sisi watumishi wake. Tunapokufundisha jambo ambalo unaona kabisa hapa nimekosea, unatakiwa ukubali umekosea na uende mbele zake, umwambie Mungu, nimesikia, naomba unisamee, naomba unihurumie. Jambo la pili, acha uovu. Ukiamua kuachana na uovu, yani dhambi, ukaachana nazo, Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Adui zako lazima waaibike. Jambo la tatu, soma neno la Mungu kila siku na kulitafakari, kwa sababu kwa kusoma neno la Mungu unayajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unatembea katika kusudi la Mungu, unatembea kwenye ratiba ya Mungu. Kwa hiyo hata kama wale maadui zako walikupangia uovu wa namna hii, wewe ukisoma neno la Mungu utaijua njia ya kweli, utapita njia ya namna hii, alafu wenyewe watabaki wameaibika. Maana yake hawawezi kukupata kwenye njia zao. Kuna wengine mko kazini, watu wanakutegea mitego. Tuingie kwenye dili hili lina hela. Kumbe ni mtego amekutegea. Lakini kwa sababu wewe unasoma neno la Mungu na neno la Mungu linakufundisha kuwa mwaminifu, unaepukana na hiyo njia. Kumbe usingekuwa unasoma neno la Mungu, ungeingia kwenye huo mtego, ungenaswa. Alafu wewe peke yako ndio ungefukuzwa kazi, wenzio wangeendelea na kazi. Kwa hiyo kupitia kusoma neno la Mungu na kulitafakari, Roho Mtakatifu anajifunua kwako na kukusaidia kuishi maisha ya uaminifu mahali popote, kazini, kwenye biashara, kila mahali wewe unakuwa mwaminifu kwa sababu unamheshimu Mungu. Jambo la nne, kuwa mtu wa maombi. Maombi iwe ni sehemu ya maisha yako ya kila siku, kwa sababu maombi ni ibada. Wengi wenu mnaanza kuomba mkipitia kwenye shida na tabu. Yaani magumu yakikupata ndio unakumbuka kwamba kuna Mungu, unaanza kuomba. Tena unatakaga ukiomba maombi yajibiwe hapo hapo. Usifanye hivyo. Maombi yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yako, kwa sababu maombi ni ibada. Yaani unazungumza wewe na baba yako wa mbinguni, mawasiliano, kama ambavyo unatumiaga simu kumpigia baba yako kijijini kwenu. Kwa hiyo maombi unakuwa unampigia baba yako wa mbinguni, mnawasiliana. Baba yako anaongea na wewe na wewe unaongea na baba yako. Alafu hapo kwenye maombi ndio baba yako atakufunulia siri kwamba kuna watu wamepanga moja mbili tatu pale mtaani kwenu au pale kazini kwenu. Kwa hiyo unaweza kujiepusha haupatwi na mabaya. Adui zako wanabaki wameaibika kwa sababu umekwepa mabaya waliokuandalia. Jambo la tano, ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua siri zote za hapa duniani, za mbinguni na za kuzimu. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, atakuepusha na mabaya, atakusaidia namna ya kuifanya hiyo kazi yako hapo ofisini, atakusaidia jinsi ya kufanya biashara yako. Kama kuna watu ambao walikuwa wanakuwazia kwamba hiyo biashara yako kumalizi mwaka utaifunga, wanaaibika. Wanakuta biashara yako imefanikiwa, imestawi, umefungua na tawi lingine mkoa mwingine, umefungua na tawi lingine mkoa mwingine, umeenda mpaka China huko kufunga mzigo. Tena sio mzigo tu wa kawaida, umeenda kufunga makontena. Adui zako wanaaibika, eh. Walioyawaza hayajakupata, linawashuka shu. Jambo la sita, kuwa mtu wa ibada. Ibada maana yake ni kuishi kweli ya Mungu. Yaani mtu anayekuona kanisani ndio huyo huyo watakuona ofisini, ndio huyo huyo watakuona mtaani. Haunaga unafiki katika matendo yako. Uwe unaishi maisha ya kumpendeza Mungu nyakati zote. Jambo la saba, wasamee wengine, waachilie. Usigombane na watu. Kuwa na amani na kila mtu. Unapofanya hivyo, Mungu anakupa ulinzi wake. Mungu anakupa kibali chake. Mpaka watu walijua kwamba utakwama kwenye ndoa yako, wanashangaa ndoa yako inazidi kuwa na amani, inazidi kuwa na furaha, wanaaibika. Kwa hiyo hayo ndio mambo saba ambayo ukiyazingatia, adui zako wanaaibika. Wanabaki tu kutoa macho, he, ameweza na hili, amefanikiwa na hili, ndoa yake inazidi kuwa na furaha, biashara yake inazidi kufanikiwa. Maana yake Bwana atakuwa anakujibu maombi yako, Bwana atakuponya magonjwa yako, Bwana atafanikisha biashara zako na kazi zako, Bwana atakupa maisha yenye furaha na amani na utoshelevu. Hongera sana, najua utakuwa umeelewa. Nakutakia siku njema, tukutane kesho.